Yatafakkarun. Na tukafika mahala pa maelekezo, ikifika wakati wa kutaka kuoa afanye mashirikiano na wazee wake na ashira na ushauri bila kuvamia jambo hili, na lazima asije akafanya kitu kama hicho bila kuwa karibu na babake na mamake, ni hatari sana. Na sharia inatazama upande zote. Sharia kila mmoja inampa haki yake, kila mmoja inampa haki yake. Wazee wanapewa haki yao na watoto pia wanapewa haki yao. Usifikiri kama wanapewa haki wazee tu peke yao basi watoto wanadhulumiwa, hakuna. Na sikilizeni katika darsa yetu kwa makini sana. Jana tulitaja haki ya wazee, au sio? Na ushauri na ashira. Leo tutataja ikiwa wale wazee wana ukorofi, sharia inawapa haki gani watoto? Maana wazee sio wote sawa, wengine wazee wakorofi. Wazee wakorofi watataka haki juu ya haki yao zaidi ya ile waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hao wakorofi wako kila mahala jamani, wako wakorofi kila mahala wapo. Kwa hivyo tuwe makini sana, tusiwape njia wanavyotaka wao. Nafahamika vizuri. Ama idha tabayyana anna al-ab au al-wali yuridu al-makra bil-fatah, ama ikibainika yule baba mwenyewe au walii mwenyewe au wanaisimama msimamo wao, anataka fanya mambo ya makr. Makr ni khadaa, khadaa ya undani undani, mgeuko mgeuko. Maanake wako watu namna hivi bwana, hauchukuliki kabisa, fanya unavyofanya we, lakini lazima ile makr apitishe ile, akusokote. Siku nyingine jambo dogo tu, yule walii au yule baba anaweza wakati mwingine jambo dogo tu inaweza kuwa akaharibu kila kitu, akamvunjia mwanawe maendeleo na uhasid. Wako namna hii, tusikatae, na tunaona na kila mmoja ikiwa naishi katika sehemu au zama yake hafanyi uchunguzi, atazama. Wajua binadamu atakawa makini sana, sio mtu alale lale tu hivi. Maanake ukifanyiwa jambo na wewe makini vile vile, na wewe unajitetea, itetea haki yako. Kama huyu hata ikiwa ni mtoto, unafahamu, akimwona babake ana mambo ya ujanja ujanja, mambo ya akaa naye kwa uzuri na kwa adabu na kwa heshima, lakini awe makini vile vile eh? Basi hawa ikiwa baba, ikiwa walii akionekana na mambo ya makir makir hivi, ana khadaa khadaa, ujanja ujanja, ha? Kumfanyia yule nani, yule mtoto wa kike, ikiwa ni mtoto wake au ikiwa yeye ni walii. Walii si lazima kuwa baba. Baba anaweza kaondoka akawa walii ndugu yake au walii ami yake au vitu kama hivi. Biman'iha min azawaj, anamkatalia maanake kuolewa.
Nini? Anaweza kutokea mume siku nyingine, mume wa maana, lakini kila kitazama yule bwana yule, subhanallah, kila mmoja na tabia yake. Ya Rabbi utunsuru. Kila mmoja na tabia yake. Inaanza sasa kuingia mambo ya hasad, hawa hivi, mimi mazali ni walie, nataka pesa, nataka hii, mambo mengi tu. Falaha an tarfaa amraha ila ahad awliyaiha alabaid, ana haki ya kumwacha walio huyu akenda kwa mawalii wengine ambaye waliokuwa karibu, sio kuamua mara moja. Sio maanake ifanywe, hapana. Tuseme mathalan huyu mtoto walii wake ni babake, lakini babake ashatokea ila namna hii, ana haki ya kwenda kwa ami yake, na si kwamba ami yake afanye uamuzi pale pale, hapana. Lazima familia, ashira watakaa pale pamoja, kila mmoja ajue habari hiyo, afahamu, aelewe. Watu wakishakuwa watu wengi wanafahamu, basi wanaweza wakamshinda kwa hoja yule, mambo haikatengenezeka. La, ikiwa haikutengenezeka, kuna njia nyingine. Haki lazima ipatikane tu kwa njia yoyote. Kila mmoja, sheria ya Kiislamu kila mmoja inampa haki yake. Al-abaid, watu wa mbali. Wa illa, ikiwa si hivyo, yule tuseme mfano yule baba ana mizizi, ana mambo mazito katika ile ukoo, kila mmoja anamuogopa. Wako katika ukoo namna hii, fulani bwana, vipi, fulani bwana hambiliki. Kila mmoja kutokana na ukorofi wake, kila mmoja kwa hambiliki, fulani bwana hambiliki, achwe tu mtoto hivi bila mume? Hapana. Ikiwa kashakosa pale, ami kashindwa, ndugu wale wameshindwa, na kama mambo kama haya inatokeza sana, inaweza kutokeza sana kwa wakati zama tulionayo katika baadhi ya ukoo, lakini kule upande wa Aljazair hakuna, si rahisi kutokeza kwa sababu wameshajiandaa. Ukoo wote mzima shadhibitiwa na ashira, na kuna kiongozi na kuna viongozi pahali pengine na hivi, basi si rahisi. Hata mwenyewe akitaka fanya ukorofi ila athubutu, kwa sababu hao watu wakorofi wanapenya mahala palipokuwa pana uwazi, lakini ikiwa kila mahala pana dhibitiwa, hawezi akapenya, atasallam al-amri yeye mwenyewe. Inafahamika, atasallam al-amr yeye mwenyewe. Kwa hivyo wa illa, ikiwa si haikupatikana haya, fa ila alqadhi, atakwenda kwenye alqadhi, sallam al-amr moja kwa moja atakwenda kwa qadhi, ataomba aonane na qadhi, anaeleza mambo yake. Na haya mambo kama haya haitakiwi vile vile yule mtoto wa kike katika malezi ikawa unambana kwa kiasi ambacho akitokea tatizo hana mahala pa kwenda. Mdhibiti mtoto wa kike kwa kiasi, lakini usimwache tena yule mtoto wa kike ukamwonea, hawezi kutetea haki yake, hawezi kufanya jambo lolote kabisa, unambana bila kiasi. Jambo kama hili si jambo zuri, sharia hairuhusu, kwa sababu ukifanya hivyo na mdhulumu, na dhulma ni kitu kibaya sana.
Dhulma ni kitu kibaya sana, kila kitu inakuwa na kiasi. Wa illa fa ila alqadhi au alimam au imam. Imam maksudia hapo ni imamu wa nchi, hakuna sasa hivi hayo. Alqadhi hawa, makadhi hawa tuna wakusudia hapa hawapo, na imamu tunaokusudia hapa sio imamu wa msikiti, shafahamu tena pia hawapo wa hapa. Lakini wakikosa kadhi, wakikosa imam, je, apoteza haki yake? Hapana, haki yake bado ipo. Ndiyo nikasema mimi siku zote lazima tuwe na umoja na nidhamu na mpangilio, lakini wapi, nani anayenisikia? Miaka nyingi mimi napiga kelele, hey, jamaa, maimamu wa misikiti wawe kitu kimoja, wakutane, wazungumze mambo ya kuendesha, maanake kuendesha nini mambo yao ya sala hii. Lakini wapi, nilikuwa natamani mimi maimamu wote bado tulipo hapa, ikiwa Magomeni, ikiwa mjini, ikiwa Ilala, ikiwa wapi, wakutane, ikiwa Sunni, ikiwa Ibadhi, ikiwa nani, wakutane pahali pamoja. Jamani, katika Uislamu hakuna haya mambo ya madhhab madhhab, hakuna hayo. Wakutane pahali pamoja, watengeneze mambo yao, wazungumze namna gani kuna ukisalisha kuna watu wengine, kuna vitendo ndani ya sala, watu wengine hawaridhiki, hawezi kufata, na hal madhhabi yake inaruhusu vile vile kuwa na, wallahi, wakikaa pahali pamoja wataweza kufanikiwa, wataweza kabisa kufanikiwa, kwa sababu ni kitu kidogo tu, hakuna vitu vikubwa. Hii kati ya madhhab ya Ibadhi na madhhab ya Sunni wako karibu sana sana sana. Kitu gani kilichokuwa kinawaletea mpaka ikawa wanajiona kila mmoja anajiona mbali na mwenzake? Ni kitu gani hasa? Mambo matatu. Tukiwafuatilia mambo matatu, wallahi mambo yote yatakuwa sawa. Kitu cha kwanza almaarifa, kitu cha pili taaruf. Nafahamu. Kitu cha tatu al-i'tiraf. Ikishakuwa mambo haya yakiondoka, wallahi itakuwa wepesi sana. Na sisi msifikiri kama tutasalimika tukikaa hali hii, wallahi hatusalimiki ikiwa tutakaa hali kama hii, kila mmoja anakuwa yeye hawezi kuchanganika na mwenzake. Siku wa Kiyama tukiulizwa, jiandaa majibu kabisa. Ama mimi mwenyewe binafsi, Allahumma inni ballaght, hili swala silipendi. Napenda masuni na maibadhi wawe kitu kimoja, kwa sababu hakuna ikhtilafu ya kuwatanganisha. Sisemi masaili nyingine huku huku, tuachie wakubwa. Haya ni masaili haya madogo ambayo tunayaweza sisi wenyewe, lakini kusema sisi tuchanganike na Shia, tuchanganike na Bohora au nani au wengineo, hawa tuwe kitu kimoja, hai ni nzito upande wetu sisi, tuachie maulamaa wakubwa. Sheikh Rashid sijui inafahamika vizuri maanake kila mmoja bwana Kwa kadri ana Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni jambo rahisi kwetu sisi, ni rahisi, tuko karibu sana, ni kama familia tu, kama mtu na binamu yake, kama mtu na ni rahisi sana. Sasa hii mazal ni rahisi, sisi tukitaka tunayaweza. Ama mambo mengine tuachie maulama wakubwa, unafahamu. Sisi mambo matatu haya tukiyafanya tunaweza kuwa karibu pahali pamoja, wala hakuna matatizo. Na alhamdulillah, neema kubwa tulionayo sasa hivi Mwenyezi Mungu katupa, tofauti na zamani. Zamani ilikuwa hao watu bwana, fitna iliyomagwa kati yao, huyu ibadhi ya juu sunni na sunni juu ibadhi, wala katika sala hawafatani. Hapa wakati wa nyuma hafatani kabisa. Fitna maanake fitna na nani iliyeko, nani kaweka fitna hii? Hatutaki sisi kwenda mbali, lakini tuje hapa hapa karibu. Lakini neema kubwa sasa tulionayo, wallahi, ukitazama msikiti wetu umejaa sana, ndugu zetu masuni tuko pahali pamoja. Ukienda mjini umejaa, ukienda kila mahala. Sasa inabakia ni kitu kidogo sana, kidogo sana. Na siku zote mimi kama nilivyosema kwamba tujitahidini, tukutane, maimamu wakutane, watengeneze hii amana, watekeleze amana waliopewa. Imam kapewa amana, amana kubwa kusalisha watu, ni kiongozi yule. Na mazal ni kiongozi, lazima awe ana akili ya undani kabisa namna ya kuongoza wale watu, wawafahamishe watu nguo refu haifai. Mtu akitaka kufuata khiari yake, asitaka kufuata hana masuhulia. Jamaa, sisi kuna mambo ya fulani ndani ya sala inabidi haina usahihi mkali, kuna fahamu, tujaribu tuwache ili tupate wenzetu tusali nao tu pamoja, kwa sababu kuna mambo nyingine ndani ya sala, kuna mambo nyingine mafhumu wa watu wengine kwamba ile kitu ni sunna na umoja ni fardhu, sifahamu. Sasa Sheikh Rashid, uko tayari wewe kuachia fardhu ukafanya sunna au uko tayari kuacha fardhi kutekeleza fardhi kuacha sunna? Ipi utachagua?
Nitatekeleza faradhi, nitaacha sunna. Kama itakuwa hazitekelezeki zote.
Aha, ikiwa haitekelezeki yote inabidi ukimbilie kwenye fardhi uache sunna. Sasa hii umoja ni fardhi kwa sababu ni amr kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, wal amr lilujub in lam tasrifu qarina. Amri ikija basi itakuja itakuwa ni ujub ikiwa hakuna karina ya kuiondoa ile. Hii mambo haya ya kiutaalamu unafahamu, labda tueleze kidogo tufahamu. Amri inayokuja katika Qur-an itakuwa lilujub, itakuwa lilujub, ni fardhi kufuata, ni lazima ufuate ikiwa hakuna karina ya kuondoa. Ikiwa kuna karina ya kuondoa, basi haitakuwa wajibu, itakuwa na khiari. Na hal kadhalik kija kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiamrisha kitu Mtume sallallahu alayhi wasallam, itakuwa amri ile ni ujub ikiwa hakuna karina ya kuondoa. Mathalan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillah. Hii ni amri.
Mshafahamu? Sasa amri hii lilujub, naam. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Hii amri ngapi? Ha? Ha? Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Hii ni moja tu, amri moja. Fas'au ila dhikrillah. Ha? Ha? Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min sio Wabtaghu min fadlillah.
وابتغوا من فضل الله. وذروا البيع.
La, la. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ah fas'au ila dhikrillahi wadharu al-bay'.
Naam.
Hii ni yote ni amri moja, maanake nendeni kusali, na mkienda kusali huko bai'a yacheni bai'a, msifanye biashara kabisa. Fa idha qudiyat as-salat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Kwa hivyo ukitazama ile amri ya kwanza na amri ya pili, amri ya kwanza lilujub na amri ya pili ni khiyari. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi, nendeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, rejeeni katika biashara yenu. Na hii ni amri, lakini amri hii sio lilujub, kwa sababu kuna qarain inaonesha na inafahamisha kwamba amri hii ni amri, lakini ni khiari mtu ikiwa ikimalizika tu sala, kunafahamu, nendeni mkatafute riziki. Lakini mtu akisema mie nataka nipumzike, nikaa nyumbani kwangu, nisifanye biashara na nini,
Hujavunja amri.
Hujavunja amri. Yale maelekezo yale, usije ukafahamu kwamba amri ya kwanza ile unafahamu itakuwa tena hakuna biashara baada ya sala siku hiyo. Siku hiyo maanake imefungwa moja kwa moja, usitafute riziki, usifanye biashara, usifanye kitu chochote. Allah subhanahu wa ta'ala la anatufahamisha kwamba ikiadhiniwa, mkiitwa katika sala ya Ijumaa, amri ni mwendeni mukasali, mukaache biashara, mwache biashara. Hii ni amri lilujub, tuache biashara, twende tukasali, tuache biashara. Na ikimalizika sala, Allah subhanahu wa ta'ala, kuna umuhimu sana kutafuta maisha, kuna umuhimu sana kutafuta maisha. Asija mtu akafahamu kwamba
Tazuia moja kwa moja.
Tushazuiwa moja kwa moja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Hii ni amri, lakini kuna qarain inaondoa amri hiyo, itakupelekea kwenye nini? Khiyar. Enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba ikimalizika tu ile sala ya Jumaa, kila mmoja anafungua biashara yake, anafanya mambo yake na nini. Hizi ni hawafungi ile biashara, wanaendelea na biashara yao. Mafhumu wao kwamba sio amri ya ile ya pili sio amri ya kutokufanya biashara, lakini hii ya kwanza masahaba wanafunga biashara yao, wanakimbilia kwenye Hakuna katika masaha, hakuna karina hapa za kuondoa hii kwamba ikiadhiniwa katika sala ya Ijumaa watu wote wanafunga biashara yao. Huwezi kukuta mtu kaeka biashara yake wazi, na baadhi wengine wanakwenda, wengine hawendi. Hakuna karaini, hakuna karina hiyo inafahamika. Na inshallah ni kama kufahamishana, kuelekezana, inafahamika vizuri. Sasa tukirejea nyuma, tumefika wapi? Tunaeleza nini tulikuwa mpaka tukafika hapa? Leo tunaeleza nini?
Kushika fardhi.
Ya? Inafahamika vizuri. Basi kwa hivyo tukirejea nyuma kwamba yule mwanamke ana haki naye, huwezi kumsokota, huwezi kumhangaisha, anapo mahala pa kukimbilia, sio umbane tena wewe ukisema rijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake, halafu muonee. Hapana, katika sheria ya Kiislamu hakuna hayo, umuonee, hapana. Kwa hivyo atakwenda, kitu cha kwanza kabisa, ikiwa yule, wale mawalii wana ukorofi, yule walii wa kwanza yule, ikiwa babake au amu yake au ndugu yake ha? Lakini walii tu, akimwona mkorofi atakwenda kwa walii mwingine. Ikiwa baba mkorofi atakwenda kwa ami yake, atamwita ami yake, atamweleza baba ni hivi ni hivi ni hivi. Ikiwa ami naye ana ukorofi, siku nyingine yule ami ana mashirikiano na yule babake, atakwenda kwa ami yake mwingine. Hivyo hivyo, ikiwa wote hawa wana kitu kimoja, atakwenda kwa kadhi au imamu. Maanake ikiwa wote hao kweli hawezi kufanikiwa, inaingia akilini ha? Waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja, ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni ucha Mungu naye vile vile, kwa sababu kataka haki yake, katafuta, atafuta nini? Haki yake. Ni ucha Mungu kutafuta haki.
Kidogo hapo, kama kabla ya kwenda kwa kadhi, kama ana kaka zake kashaambia ami nani nani na kaka wapo
Ndio tunasema kila aliyekuwa walii, kila walii nilisema maami, kaka zake na nini, fanya harakati. Na kitu gani haya anapigania nini? Yote haya kama mnakumbuka, napigania ile somo letu la jana, ile ghariza ile, isiache ghariza ifanye kazi yake, hatari sana. Na yule anayo ghariza naye vile vile. Mwanamke usifikiri wanaume tu
kule pande mbili.
Sheikh Salma asema in jahila shibban hadha al-amra ya'rifuhu idha ash-shababu marra. Ikiwa haya maelekezo kalekeza mambo mengi Sheikh Salma, halafu kamalizia asema hawa mashababu hawa ikiwa watafumba macho na watadharau maelekezo yangu, watajua wakati shababu ikiondoka inakuja kuutu uzima. Sasa watajua. Maulama wametuelekeza mambo, ukidharau utapata hasara ikiondoka ile ushababu ile.
Ikile shababu hukuidhibiti na hamkuungana katika kuizuia kuidhibiti ile ushababu, mtapata hasara katika hali ya utu uzima. Na mshairi anasema ukishafika katika hali ya utu uzima, anasema nini sasa hivi? Laita shababu yaudu yawman fashtaki ilayhi bima yafalu almashibu. Utasema laita shababu yaudu, laiti kama yule ujana nataka arejee kwangu siku moja tu nipate kumshtakia mambo anavyonitendea utu uzima. Haya mambo maanake kama shababu ni kitu na utu uzima ni kitu. Sasa utasikitika ukishakuwa katika hali ya utu uzima, utasema laita shababu yaudu yawman, laiti kama hii ujana endelee karejea siku moja tu, sio siku zote, ni siku moja tu nipate kumshtakia kwa haya mambo anayenifanyia uzee. Maana uzee na vituko naye eh? Siku moja wa maulama wetu walikuwa tu wakitusomesha, wanatuhadithia hadithi mbalimbali, lakini sasa zile ahadithi zile mimi siwezi kuzileta kwenye darsa, labda tukiwa peke yetu hivi na nini ndio naweza nikaeleza, lakini kwenye darsa wa itakuwa tabu kidogo, lakini haidhuru kuchomeka kidogo kidogo au kufumba macho kidogo. Anasema wanasema hapa watu wa zamani, alikuwepo mtu mmoja tajir, ana majumba mengi, ana biashara, ana ni mustareh sana sana sana, na ana jawari wakati wa nyuma, raha kubwa sana alionayo. Anaitwa huyu anaitwa Manduh. Basi sijui Allah yaalam ni ya kutunga au ni kweli, lakini tuichukulia ibra ndani yake, ibra ni zingatio. Basi alikuwepo mtu mmoja nje akipita akitangaza, kuna watu wengine wanasema mahad mustarih illa Muhammad bin Manduh, mahad mustarih illa Muhammad bin Manduh. Maanake huyu anaitwa Muhammad bin Manduh, huyu ni huyu tajiri ambaye utaja. Akasikia mwenyewe akaona katika nafsi yake uzito, kwa nini mie kila mahala ninapokwenda nanitangazia huyu kwamba mie nina raha, ana hanijui mie, niona tu, lakini ngoja. Akamwita siku moja akamwambia, akhi, kwa nini we unanitangazia hivi tena unanitaja kwa jina? Akamwambia, kwa nini sikutaje? Kwani hapa nani tajiri anakufika we na nani mwenye raha kama we? Kwa nini nisikutangazie? Kwani pana ubaya gani? Akaambia, basi inshallah mie leo hatuwezi kuzungumza, lakini wakapeana siku, ndio hapa nikualike nyumbani kwangu, unasemaje? Yule akakaa akasema inshallah hakuna tatizo. Wakaagana. Baada ya siku mbili tatu aje amwalike. Akaja, alipofika pale akamtayarishia chakula kizuri na nini na nini. Bas jawari zile zamani hakuna tena, sasa majariati hawa hakuna sasa hivi, wana khadam, maana yake wanafanya kazi na nini, mashaallah. Yule bwana tazama, akasema alipomaliza kula hakuweza kunyamaza. Akaambia, wewe unanilaumu mimi sasa, unaniambia nisikusifu mambo kama haya, nani alionayo katika mambo kama haya? Maana yake yeye kafanya kusudi ile. Basi yule bwana kacheka, Akamwambia, unaona hao majariat na nini na nini? Akamwambia naam. Akamwambia mimi bwana, kwa Kiswahili wanasema nini? Kwa Kiarabu anaitwa anin. Anin, najua anin. Kiswahili anaweka kaanguka mchocha, sio au nini?
Watu washaelewa.
Ah?
Watu washafahamu.
Akakamata kichwa yule, asema basi bwana, sitangazi tena mimi, sisemi tena baada ya leo, ushanifunga mdomo. Imefahamika? Au Sheikh Abdullah ushafahamu? Eh. Basi hii ni tuchukue ibra, usione mtu anayo starehe sana na hivi ukakimbilia tu hukumia dhahiri, hujui siri yake. Hii dunia hii dunia bwana, dunia kuna matatizo na kila mmoja ana mtihani yake katika dunia hii. Tajiri ana mitihani yao, maskini vile vile wana mitihani yao, kila mmoja ana mtihani yake. Usikimbilie tu wewe kuona tu, unafahamu. Ndio wanasema wataalamu, ukitaka kutazama mtazame iliyoko chini yako, usimtazame iliyoko juu. Ukitazama mtu aliyoko juu yako utapotea, lakini kila wakati wewe ukitaka kutazama, kuangalia, kutafakari, mtazama yule aliyoko chini yako. Wewe ukiwa na matatizo, kimbilia kutazama wale wenye matatizo zaidi kuliko wewe. Usimtazame yule ambaye aliyekuwa ana matatizo au aliyoko. Kwa hivyo utaishi maisha mazuri. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala usalama na amani, na iwe usalama na amani katika ukoo wetu, katika jamii yetu, katika mambo yetu yote. Tunarejea kuhusu habari ya umoja. Umoja ni umuhimu sana, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi tuwe na umoja, tuwe na umoja, tutengeneze na mambo yetu kwa umoja. Wallahi khair nyingi sana tutapata, yale mashirikiano yale tunapata khair nyingi sana. Nafahamika vizuri ya? Kwa hivyo tujitahidini na umoja katika familia yetu, ukoo wetu na jumuiya yetu na mambo yetu, hasa mambo ya ibada. Ibada itaka watu washirikiane, kwa sababu ukizama ibada yote mashirikiano, hata madhal ni ibada na mashirikiano, mambo mengine mengi inatakiwa watu washirikiane. Na halafu hata katika kusoma hii, katika kusoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hata ikiwa unasoma unasali peke yako, husema unageuza ile aya, unasema iyyaka a'budu wa iyyaka nasta'in. Hapana, iyyaka na'budu kwa sighat al-jam'. Maana ibada zetu zote inatakiwa pahali pamoja, mashirikiano yetu inatakiwa pahali pamoja. Akitokea mtu tu kutaka kuharibu umoja wetu, basi hao watu wote wamshtukie, watu wote wamshtukie, na halafu wamwambie usiseme neno hilo, ile neno la hatari, ile neno ya inaleta tamziki, inavunja umoja. Sio tena ukaiweka masikio unataka kusikiliza, unaomba aongeze zaidi, aseme zaidi. Sasa wewe utakwenda kujibu nini siku ya Kiyama? Na sisi sote tutaondoka hapa. Waalam bi annaka almas'ulu an kulli ma kunta bihi taqulu, ujue kama utaulizwa kwa kila unachokisema hapa. Sasa wewe usemaji wako wa kufarikisha Waislamu, huna khairi hata mmoja unawaletea Waislamu, isipokuwa unawaletea shari tu. Utaeleza nini siku ya Kiyama?
Utajibu ukiulizwa utajibu nini? Jiandae kabisa mapema hapa duniani ya kujibu huku akhera, kwa sababu sasa hivi hapa huku huru, unaweza kutamka jambo lolote, unaweza kuzungumza jambo lolote, lakini jionee huruma nafsi yako. Inafahamika? Kwa hivyo wa illa fa ila alqadhi, ikiwa familia yote anashindwa, hakuna na si rahisi, inshallah si rahisi kuacha familia akienda kwa alqadhi kuhusu habari hii, si jambo la rahisi, mnafahamu? Au al-imam. Na ikiwa sisi mathalan hakuna makadhi hapa kwetu, hakuna maimamu, wapi pa kukimbilia? Na ukoo wote ni mbovu, hakufanikiwa. Alisema ni jamaatu lmuslimin, jamaatu lmuslimin. Lakini wako wapi hao jamaatu lmuslimin? Jamaatu lmuslimin, lakini kuna ishara kidogo, ishara anaweza kuja akatazama msikiti gani iliyokuwa ina umoja, anaweza kusema hii hivi, msikiti gani? Magomeni, Kagera, alhamdulillah, namjua nani, namjua fulani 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 fulani. Atakwenda pale, ile kamati ile atakwenda kuzungumza shtaka yake, halafu wale watatekeleza, watakwenda mjini, watakwenda Ilala, watakwenda pahali vingine, unafahamu. Inategemea yule atoka wapi. Wanaweza kukaa pahali pamoja na kazi ile wataifanya, atakwenda kwa mawalii, atakwenda kwa babake, zake, ndugu zake, nini mpaka. Lakini laiti kama sisi tungekuwa tuna umoja hasa, umoja wetu, maofisi yetu na mambo yetu yote, tunakaribisha mchango ya mambo ya misikiti, mambo ya dini, tunakaribisha nafahamu zaka zinavyotolewa na tunagawa na tuna maofisi zetu na umoja wetu na nini na kila kitu. Vile vile tunakaribisha mambo ya sulhu, watu wakigombana, kila mtu akigombana, wakigombana wanakimbilia pale, unafahamu. Na halafu kuna watu wenye ilmu zao, ucha Mungu wao na nini na kila kitu. Haya, sasa hivi tunatamani iwe hivyo, na serikali haikatazi jamani, ha? Serikali, Sheikh Ramadhan, ukifanya jambo kama hii serikali inakukataza? Haikatazi, uijulishe tu basi. Kama sisi bana hapa tuna kamati kadha kadha kadha, tunafanya hivi tunafanya hivi. Hii ni mambo ya ibada. Lakini sasa sisi tuko wapi fursa kama hii? Kwa nini fursa kama hii sisi hatutimilii? Tukafanya dini kwa umoja na tukaondoka, kila mmoja hapa anaondoka katika dunia hii kwa usalama, wanakwenda kumsindikiza watu wote, watakwenda kumsindikiza. Ikiwa maibadhi kafa, masuni watakwenda na maibadhi watakwenda, na kila mmoja atamsikitikia na atamwombea dua na nini. Nakwambia umoja wetu huu wallahi inataka ichechewe tu kidogo, Sheikh Rashid, yafahamu, lakini imeshatengenezeka. Hii neema tulionayo sasa hivi ni kubwa sana. Mwamshe huyu, jitahidini sana, mkiwa kwenye darsa msifumbe macho. Mkifumba macho basi unaita usingizi, ambie usingizi njoo nisipate faida yote hapa. Ibilisi ndio Ibilisi naye anaingia hapo msikitini, usifikiri haingii. Hapa mashaitani wamejaa hapa na hatuwaoni tu.
Na mmoja ukitaka kujua ni hivi, anachukua kipepeo tena na kupepea namna hivyo mpaka kwaja kupata usingizi kahumu kabisa kabisa. Ibilisi anafanya kazi, sio kama sisi. Wajua sisi hatufanyi kazi kama anavyofanya Ibilisi. Anafanya kazi bwana, anafanya kazi sana. Kwa hivyo tujitahidini, mtu asifumbe macho. Akifumba macho naita usingizi, itakuja yenyewe bila kutaka. Inafahamika?
Naam.
Kwa hivyo bana Sheikh Ramadhani, nyie ndio
Wazee.
ndio wazee. Jitahidini hili suala hili, msiliachilie, kila mmoja afanye kazi yake.
Naam.
Basi huyu mtoto wa kike ikiwa huku hakufanikiwa, pote hakufanikiwa, kwa kadhi si rahisi. Lakini sasa uko wapi kadhi hapa? Tunao, lakini sasa tunao inshallah, tukimbilie, hakuna tatizo inshallah, twende, hakuna tatizo.
Lakini si rahisi.
Inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala atafanikiwa. Mimi sipondi makadhi la wala sisubutu kuzungumzia kuhusu habari ya maulama wote na wasifu na wote tuwe pamoja, au watu wanaisema mambo ya BAKWATA sijui nini sijui nini. Mimi si mwa watu hawa BAKWATA ni ndugu zetu na Waislamu wenzetu. Ikiwa anatokea mahala pana makosa tuwafuatilie, bwana umekosea hivi, umefanya hivi, jirakibishe. Lakini mambo tena ya kuwa maneno nje, BAKWATA huyu sijui nini sijui gani hivi. Ndugu zetu Waislamu wenzetu lazima tuwaheshimu. Na siku nyingine unaweza wewe ukakwama mahala serikalini wakakusaidia hawa hawa BAKWATA unaoponda wewe. Kweli si kweli? Hawa hawa wanaweza kukusaidia wewe, Muislamu zako, ndugu yako. Leo unakwenda kumdharau, leo unakwenda kufanya hivi, leo sijui huyu Khawarij sunna. Tutakwenda wapi jamani? Basi huyu atakwenda nani? Atakwenda kwa jamaatul muslimin, ndio wale ndio watamtengenezea njia na inshallah atafanikiwa. Lakini darsa yetu inshallah tujue, tufahamu kama haki anayo mwanamke, anapewa haki yake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Tufike kadri hiyo inshallah, suala moja tu, maanake tusiwakere watu. Naam, tafadhali.
Swala moja tulikuwa nataka kujua, baba anayo haki ya kutoa talaka? Na je, ni nani ana haki zaidi kati ya baba na kadhi? Baba mume ndiye anayetoa talaka.
Shekhi, hii masala siyo masala ya kuuliza mwisho wa wakati, ni masala refu sana, ushafahamu. Lakini kwa ufupi sana, talaka ni mume ndiyo alionayo, hahusiki baba, hahusiki kadhi, hahusiki mtu yoyote, isipokuwa ikitokea matatizo, unafahamu, yakitokea matatizo makubwa sana ya kwamba ile ndoa kutokana na ile tatizo halithibiti, ndio hapa wanaingia watu hawa, ikiwa kadhi, ikiwa baba na nini, hawa wanaingia, lakini kwa njia, kwa mipaka maalum. Lakini ikiwa hakuna tatizo, hakuna mtu yoyote anayeweza kuingia ndani ya ndoa ya mtu, Si baba, si kadhi, si nani, mpaka pawe na matatizo makubwa na wakathibitisha kwamba hiyo ndoa, unafahamu, si sahihi. Ishafahamika?
Mfano mfahamika
Eh? Mengi tu.
kwa nyongeza tu kidogo,
Naam.
kwa nyongeza tu. Mfano huyu mtoto wa kiume ameozeshwa mke na babake, kakaa naye kwa miaka kadhaa, watoto wawili watatu, lakini yule mtoto wa kiume akaenda akaoa mke mwingine. Huyu aliozeshwa na babake akamdharau, ampi chakula, amlalii, afanye lolote. Akiitwa na babake, ndio mbona wamfanyia hivi, hataki kuja. Sababu gani? Hatoi sababu. Je, baba ana haki ya kumwacha huyu binti?
Anaye haki ikiwa kuna matatizo ya kumlazimisha mtoto wake amwache, sio ana haki, ana uwezo wa kumwacha mtoto nani, mke wa mtoto wake. Uyafahamu? Anaweza akamwambia amwache kutokana na matatizo yule mtoto, akimwacha basi inathibiti ile talaka, lakini hawezi baba kuacha talaka ya mke wa mtoto wake. Hili jambo hapana. Sheikh Rashid, nisaidie ikiwa pana eh?
Sasa shekhe, hamna tatizo.
اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.